Kuna njia mifumo miwili ambayo ningependa kuwakaribisha watu kutumia. Ya kwanza ni kuuliza swali kwa kupitia hii function ya Zoom ya Q&A. Ukiuliza hilo swali litaonekana kwa kila panelist, alafu mimi nitawauliza hao panelist, alafu tutaenda kihivyo kwa muda huu uliobaki. Kama unataka kuongea, yani kuuliza swali kwa kuongea, tafadhali naomba utumie ule mfumo wa kunyoosha mkono. Kwenye Zoom kuna ile function ya raise hand. Uki raise your hand, mimi nitajaribu Chambi na myself tutajaribu kuangalia ni nani ambaye anataka kuongea na kuuliza swali. Sasa niulize swali la kwanza. Hili swali linatoka kwa mtu aitwaye Benedicto Mutalemwa. Anasema kwa Kiingereza, some arguments on the pace by which the Gates Foundation is rushing to vaccine. I'm supposing anamaanisha the Bill and Melinda Gates Foundation. Others are saying it should take some time to test the same, but Gates seem to be in a hurry to implement it. How do the panelists comment on this, drawing from impact evaluation? Kwa hiyo swali ni kuna tuhuma kwamba Bill and Melinda Gates Foundation wanaharakisha kupata kinga, kupata vaccine ya COVID-19. Je, mna maoni gani kuhusu hiyo tuhuma na inawezekanaje kuwa implemented? Kwa hiyo naomba labda nianze na Mkunde tafadhali.
Kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea kuhusu Gates. Mimi sijafuatilia sana, lakini kitu kimoja tu niseme kwamba haijalishi kama mtu ana ajenda zake au la kwenye kutaka kuharakisha matokeo ya vaccine, kwa mfano ya chanjo. Kitu kinachotakiwa kuzingatiwa ni regulations zilizowekwa kwa ajili ya kufanya tafiti za dawa au chanjo za namna hii. Watu wakizingatia hayo, sidhani kama kuna mtu yeyote anaweza akaja na kuvuruga utaratibu au kuharakisha kitu ambacho hakiko tayari. Labda wenzangu hapo wanaweza kuelezea kwa zaidi au kwa undani, hasa walio kwenye mambo ya regulations, lakini mimi kitu cha msingi ninachokiona ni kwamba kama wote tuta stick to the regulations that are in place, I don't see how any vaccine ambayo haijakidhi vigezo itaweza kupitishwa na kupewa kwa watu.
Any other addition, George, to what Mkunde just said?
Yeah, kwa kweli ndo hivyo. Mwisho wa siku the regulatory bodies ndo zitakazoamua kwamba chanjo gani ipite au ipi isipite. Lakini kwenye hili swala la Gates, mimi ni critic mkubwa wa Gates Foundation, lakini kwenye hili swala la vaccine nadhani kuna maswala mengine yameleta zaidi ambao nadhani watu wataweza kudiscuss zaidi kuhusu conspiracy theories, lakini mtu mwenyewe huyu Gates Foundation wao wanaweka pesa on the table kwamba wanasema okay, tuko tayari. Kwa mfano ile slide inaonyesha kuhusu kwamba wanaharakisha steps kushorten huo muda wa kufanya trials za vaccine, inabidi tayari huo una kiviwanda mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza hizo chanjo kwa mfano na kadhalika. Lakini mimi nilivyosikia wao wako tayari hata ku build viwanda 7 wakitest aina mbalimbali za vaccine kwa wakati mmoja, na hilo jambo sio la kawaida kwa sababu kila kiwanda unachokitengeneza ni basically ni kwa ajili ya aina moja ya chanjo. Kwa hiyo I can't imagine mtu kama yuko tayari kuburn pesa zake kwa ajili tu ya kuuza chanjo, labda kama kuna ajenda nyingine ambazo sifahamu, lakini yeah, that's one of the reasons kwa mtu kama mimi kuona mtu yuko tayari kuburn pesa kwa ajili ya chanjo, sidhani kama kwa kujenga viwanda vipya, sidhani kama ni jambo la kushtukia sana. Lakini yeah, I understand concerns za watu kuhusu kuharakishwa kwa mambo na vitu kama, lakini regulators nadhani wataweza kusimamisha kama kuna tatizo la safety.
Okay, so tuna maswali mengine mawili ningependa niaulize hapa katika muda huu uliosalia.
Kuna mtu hapa anaitwa Vincent Rwehumbiza anauliza, anasema naona mmezungumzia zaidi randomized clinical trials ambazo pia ni ghali kwenye nchi zenye kipato cha chini na cha kati. Inawezekana kwa kutumia real world evidence data nchi zisizokuwa na rasilimali za kutosha zikaweza kufaidika sana pale ambapo RCT zinashindwa kufanyika. Mnaweza kuzungumzia kidogo kuhusu RWD kusaidia majaribio ya dawa hasa nchini Tanzania. Hiyo RWD nadhani ndio hiyo real world data. Hilo ni swali kutoka kwa Vincent. Sijui sasa ni hayo ni mambo ya kuhusu expenses. Labda kama kuna panelist ambaye anataka kujibu, lakini nilikuwa naona kama George, hii ni sekta yako kama mtafiti na una deal na mambo ya sera ya financing na nini. Karibu.
Yeah, definitely. It's expensive and unahitaji njia nzuri zaidi za kupata majibu haraka. Kwa mfano, mimi naweza kuongelea jambo moja. Kwa mfano, issue ya hydroxychloroquine. Juzi wiki iliyopita WHO nadhani wametumia observational studies kama hizo anazoongelea Vincent Rwehumbiza, kwamba wameangalia trial, wameangalia yani matumizi ya hiyo hydroxychloroquine kwa kutumia nadhani published results tofauti duniani kote, sample ya watu sijui elfu ngapi huko, na wakaona kwamba kuna published paper imekuwa published Lancet, wakaona kwamba kuna signal fulani ya safety ambayo inaonekana labda hii hydroxychloroquine ina matatizo, inaleta matatizo ya moyo au kitu kama hicho. Kwa hiyo hiyo paper imetoka wiki iliyopita, nadhani hiyo ni moja ya mfano ya hiyo real world evidence anaongelea Dr. Rwehumbiza. Na WHO wakatumia hiyo data mpya ku-inform trials zao wanazozifanya kuhusu hydroxychloroquine. Wakasema okay, hiyo data safety board yao watasimamisha hizo trials zote za hydroxychloroquine ili waanze wao wenyewe kuchakata na kuangalia data walizozicollect kwenye RCT yao na kusema okay, let's say is it actually indeed fact kwenye RCT yetu kuna tatizo lolote la signal ya safety kwenye RCT ya WHO. Kwa hiyo ni namna moja ambayo tayari inafanywa kwenye hili janga la COVID na imeleta matokeo yake to kuimpact WHO kumove na kwa kupush data safety monitoring board yao ku stop RCT yao. So that outcome was from an observational study. Labda Eli anaweza kuongelea ki context zaidi kwa nyumbani na Mkunde pia.
Yeah. Nashukuru sana George, nashukuru sana. Sasa naomba kwa sababu ya muda niulize swali la mwisho kutoka kwenye Q&A, alafu kuna mshiriki ameomba kuuliza swali, amenyoosha mkono, alafu nitawaruhusu kila panelist kumalizia mjadala ili tusiwaweke watu more than. Kuna mdada anaitwa Neema Komba anauliza maswali mawili ambayo yanahusiana in many ways. Anasema, je, Tanzania tumefikia wapi kwenye kutafuta tiba ya COVID-19? Kitengo cha tiba za asili cha Muhimbili, dawa ya Nimri. Je, kuna matumaini yoyote kwenye dawa walizozisema? Na je, wamefuata taratibu zinazokubalika? Sasa labda hapo ningemwalika Mkunde labda kuanza kujibu hilo swali, lakini ameongeza pia swali lingine na ziada, ni vipi Tanzania inaweza kuongeza uwezo wake wa kutafiti tiba dawa za korona au magonjwa mengine. Kwa hiyo kwanza naomba nimkaribishe Mkunde kujaribu kujibu ili kumegua hili swali la kwanza la tumefikia wapi hapa Tanzania kwenye kutafuta tiba za COVID-19, na je, tathmini zetu zinatumia taratibu hizo ambazo zinafaa?
Asante. No, tunafanya utafiti. Kwa ninavyofahamu mimi, taarifa ninazosikia kwa watu hao wanaendelea na shughuli za majaribio ya dawa mbalimbali, wapo katika kufanya utafiti. Tukianza na hii dawa ya Nimri, hii Nimri Caf ilitangazwa na tukaambiwa kabisa ina viambata gani Na uzuri ni kwamba inatumia viungo ambavyo tunavitumia kwa kawaida kabisa kabisa katika matumizi ya vyakula au viungo vingine vilivyotajwa katika viambata vya hiyo dawa. Ni vitu ambavyo tumekuwa tukivitumia kutibu magonjwa ya kifua, mfumo wa kifua, kwa sababu kisayansi vinajulikana kwamba vina misombo au kemikali ambazo zinaweza kukabiliana na vimelea vya magonjwa mbalimbali hata ya bakteria au virusi. Kwa hiyo na NIMR walipoitangaza hii dawa yao ya NIMRICAF walisema kabisa kwamba hii ni tiba lishe, na wakasema kwamba haitibu korona, lakini imeonyesha kwamba inatoa unafuu kwa wagonjwa wa korona katika kutibu zile dalili zile zinazowapata wagonjwa wa korona kama mafua au kifua. Kwa hiyo wakaona kwamba ni vizuri wakaitumia kwa wagonjwa wa korona huku wakiendelea kuitafiti. Kwa hiyo bado wanaendelea kuitafiti na naamini hivi karibuni nadhani watatupa angalau data za awali kutuonyesha kwamba hii dawa kweli inaweza kutibu korona au la. Naamini watafanya hivyo. Lakini kumekuwa pia kuna hii dawa nyingine ambayo tumekuwa tukisikia hii inaitwa kiboko ya korona, Beikaro kitu kama hicho.
Nashukuru.
Yenyewe imetangazwa kama ni dawa ambayo ina uwezo wa kutibu korona, lakini kimsingi hawajafanya majaribio kwa watu kuona kama kweli ina uwezo wa kufanya hicho kitu wanachokisema inaweza kufanya. Tena wamesema ina uwezo wa kutibu na kukinga maambukizi ya virusi vya korona. Na wamekiri kweli hawajafanya majaribio kwa watu. Walichokifanya ni kwamba wamepeleka dawa yao kwa mkemia mkuu, kule kwa mkemia mkuu ikafanyiwa uchunguzi wa kimaabara, ikaonekana hiyo dawa ina kemikali na misombo ambayo inaweza kuua vimelea hata vya virusi, na kwamba ni salama, haina sumu na ni salama kutumia kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo wao wakaja wakisema kwamba ndiyo bado haijafanyiwa utafiti, lakini kwa ushuhuda wa watu tunaona hii dawa inaweza kutibu corona. Sasa kuna madhara ya kuidhinisha dawa bila kuwa na data sahihi. Naomba nisisitize hili. Na tukirudi tena kwenye hydroxychloroquine, mambo haya yalitokea. Dawa ilianza kutangazwa na kunadiwa kama vile tayari imeshathibitishwa kutibu. Madaktari wakaanza kuitumia, watu wakawa wanajinunulia hiyo dawa kiholela, mpaka tukasikia habari za watu ku overdose. Mama yangu alinipigia simu mara nyingi tu akitaka nimtafutie stock ya hydroxychloroquine, lakini matokeo yake tumekuja kuona tafiti zimetoka na zinasema dawa yenyewe haina faida yoyote tena, inaweza ikaleta hata madhara mengine zaidi. Kwa hiyo tafiti zinaendelea, tafiti zinafuata utaratibu unaotakiwa, lakini kuna hizi nyingine, kuna miongozo ya dawa za asili iko tofauti kidogo, kwa sababu ni dawa ambazo tumezoea kuzitumia, mlolongo wake wa kuthibitisha kwamba itumike unakuwaga ni tofauti kidogo.
Asante.
Kwa hiyo hata watu wanavyosema kwamba hii dawa hawa wanaotumia tiba za asili wanauza tiba za asili, yani naomba tu niwasihi kwamba hata kama hii dawa tumekuwa tukiitumia kwenye mazingira tofauti kutibu magonjwa tofauti, waende an extra mile ya kuhakikisha kweli wanafanyia utafiti hiyo dawa kuonyesha kama kweli inatibu huo ugonjwa mpya kabla hawajaitangaza na kuinadi kwamba inatibu. Na regulators nao wafanye kazi yao katika kudhibiti dawa zinazouzwa kiholela kama tiba wakati hazijafanyiwa majaribio ya kisayansi kuona kama kweli hizi dawa zina uwezo wa kutibu au kukinga. Asante.
Sawa, nashukuru sana Mkunde. Pia tume finally panelist wa mwisho Dr. Maria Mamur amejoin us. Nitamtambulisha tu very briefly, alafu nitamuomba kwanza tumalizie maswali kwa sababu muda hautoturuhusu, alafu Katika closing remarks nitakukaribisha Dr. Amour useme la kwako. So Mariam Amour ni medical doctor na public health specialist. Research interest zake ni mambo ya infectious diseases, hususan ukimwi, kifua kikuu and afya za vijana. Ana uzoefu katika kutathmini kinga za kifua kikuu TB, kufanya clinical trials hapa Tanzania, lakini pia anafanya utafiti kuhusu ukimwi na vijana. Sasa nina swali la mwisho, nina maswali sitokubali maswali mengine baada ya hapa. Nina swali kutoka Diana Kamara, nina swali kutoka Lucina Mbuya na nina swali kutoka kwa Danstan Bishanga na Steven Lwendo. Hayo ni maswali ya mwisho, lakini kama mnakumbuka kuna swali la pili hapa la dada Neema Komba kuhusu tunawezaje kuongeza ujuzi wa kitaalamu ya kuweza kufanya hizi clinical trials. Kwa hiyo labda naweza nikamkaribisha Dr. Eli hapa tafadhali. Unadhani kwa maoni yako ni jinsi gani tunaweza tukaongeza huo ujuzi? Au je, kwanza tunao huo ujuzi wa kufanya hizi clinical trials wenyewe, na kama tunao ni jinsi gani tunaweza tukaongeza?
Asante sana. Majaribio ya dawa kwa Tanzania. Tanzania ni miongoni mwa nchi katika nchi za Afrika ambazo majaribio ya dawa yanafanyika, japokuwa kimsingi kulinganisha na nchi ambazo zimeendelea kama Ulaya na Marekani, bado majaribio ya dawa kwa ujumla kwa Afrika yanafanyika kwa kiwango kidogo sana. Na ukiangalia kwa nchi mbalimbali namna gani ambavyo nchi zinatenga viwango vyao vya fedha kwa ajili katika eneo la research pamoja na development kwa ujumla, utaona kwamba kwa Afrika bado tuko nyuma sana, na hivyo kutokana na hivyo basi haya majaribio ya dawa mengi hufanyika katika nchi hizo ambazo zimeendelea, kwa sababu wana resources za kutosha kwa maana ya fedha, lakini pia wana wataalamu wa kutosha, lakini pia utaalamu wa kutosha sio tu watafiti, lakini pia katika eneo la mamlaka za udhibiti, regulatory authorities, pamoja na kadhalika, lakini pia wana wananchi ambao pia ni waelewa katika eneo linapokuja katika masuala ya majaribio ya dawa. Kwa hiyo wametuacha mbali kwa sehemu fulani, japokuwa clinical trials, majaribio ya dawa yanafanyika Tanzania. Kwa mfano NIMR wanafanya clinical trial nyingi, Ifakara Health Institute wanafanya, KCMC wanafanya, Muhimbili wanafanya. Kwa ili kuweza kuongeza, nafikiri ni wito hasa kwa nchi za Afrika. Ugonjwa kama wa COVID umeweza kutuamsha, kwa maana kwamba tunahitaji, nafikiri, tuweze kuzipush serikali zetu kama wananchi ili ziweze kuweza kuwekeza kwa wingi katika maeneo ya tafiti, na kwa sababu unapokuwa unafanya tafiti unapata takwimu za kutosha, lakini pia unaweza kuvuta hata watafiti wengine kuweza kufanya utafiti katika ile eneo. Lakini kingine nafikiri tunapaswa kama kwa Afrika kama nchi kujua vipaumbele vyetu ni vipi. Kwa hiyo ni lazima tutambue vipaumbele vyetu, tusisubiri kwamba kinapokuwa labda nchi fulani kutoka nje au mataifa mashirika fulani kutoka nje watuletee vipaumbele vyao. Kwa nafikiri kama nchi tunapaswa kujua vipaumbele vyetu ni vipi, lakini na pia sasa tuwekeze nguvu, tuwekeze fedha katika kufanya tafiti, tuwekeze fedha katika kuandaa wataalamu wetu wa ndani ili waweze kufanya tafiti zetu kulinganisha na vipaumbele vyetu ambavyo tunavyo. Na nafikiri ukiangalia kwa jinsi ambavyo wanasayansi waliopo Tanzania wanaweza kufanya katika changamoto mbalimbali, ukosefu wa vitendea kazi, ukosefu wa rasilimali fedha, wameweza kufanya vitu vizuri. Na kwa mfano, naweza kutolea mfano, kama Tanzania tumeshiriki katika chanjo ya kufanya utafiti wa chanjo ambayo ya malaria ambayo ilijumuisha nchi mbalimbali Afrika, na sisi katika nchi 11 na sisi Tanzania pia tulikuwepo. Kwa hiyo ukilinganisha kwamba pamoja na changamoto zetu tumeweza kufanya hivi vitu kidogo kwa nchi kidogo, na uhakika kwamba wanasayansi watakapopewa resources za kutosha wanaweza wakafanya pia makubwa. Nafikiri labda niishie hapo.
Sasa naomba niulize maswali tena. Actually haya maswali yatamlenga sasa Mariam, naye Mariam amepotea.
Lakini kuna maswali ikiwemo watu ambao wametoka kwenye nchi kama ya Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kuna swali hapa la Diana Kamara anasema huu mjadala ni wa kisayansi, lakini the social understanding ya historia ya chanjo na majaribio ya dawa inajulikana kuwa na elements za medical apartheid. Medical apartheid anasema. So what social face wa shusha kuhusu kutokuwa lab rats kwa sababu ni watu weusi na maskini. Kwa hiyo maadili ya kufanya majaribio katika hizi nchi zetu maskini, kuwashusha watu hofu kwamba bwana kuna historia mbaya ya mashirika mengi sana ya nchi ambazo zilikuwa adui au sio adui katika nchi zetu, zikijaribu kutengeneza mfumo huu wa vaccines kufanya jambo ambalo baadaye watu wanakuja kulihusisha na kwamba ni vitu vibaya. Kwa hiyo watu wanakuwa na hofu kufanya hivi. Lucina Mbuya naye anasema mara kadhaa jamii imekuwa ikionyesha hofu juu ya tiba mpya au majaribio ya dawa kadhaa kwamba zina ajenda ya uharibifu ndani yake. Kuna jitihada gani sambamba zinazofanywa na wataalam husika kuondoa hofu na kupelekea kukubalika kwa majaribio ya dawa kabla ya kuanza majaribio ya tiba, mfano wa COVID-19? Kwa hiyo sijui nani anataka kuanza kujibu haya mambo ya kuhusu maadili na hii hofu ambayo Watanzania na watu weusi hususan sisi kwenye hizi nchi za maskini tunakuwa nazo kuhusu majaribio haya ya dawa. Labda ningemkaribisha George, kwa sababu George wewe ni Mtanzania ambaye unaishi Australia, labda ungetupa kwanza maoni yako kuhusu ni jinsi gani ambavyo tunaweza wataalamu wakadeal na hili pia, especially wanasayansi wa jamii. Karibu.
Sitaongea kirefu kwa sababu nadhani practitioners wenyewe Tanzania inabidi waongelee kiundani zaidi kuhusu hilo, lakini nadhani kiujumla, mwisho wa siku, kama sisi wenyewe hatutashiriki kwenye hizi chanjo au majaribio ya dawa, mwisho wa siku tunaweza kuletewa dawa ambazo, hali ikiwa mbaya mbele ya safari, dawa ambazo labda hazijawahi kufanyia utafiti kwa Afrika, na kama unavyofahamu Afrika the most diverse continent duniani, yani wengi wetu tuko diverse, yani genetics zetu ni tofauti sana. Kwa hiyo unaweza kukuta dawa imejaribiwa China huko, Marekani na Ulaya, isije ikawa inafanya na ufasaha, effectiveness ile ile nyumbani. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaletewa dawa ambazo baadaye zinaweza kuharm society zetu. Kwa hiyo mimi nadhani bora jamii inabidi zieleweshe kwamba yeah, hamna tofauti yoyote. Ukipewa pill ya kisayansi na ni sawasawa na ile ile ambazo zamani watu wetu walikuwa wanatumia wenyewe, walikuwa na sayansi yao tofauti, lakini ni concept ile, ni kwamba unachukua kitu ambacho kinakusaidia wewe upone na ugonjwa fulani. Na I think that's basically my call. We just have to educate more community na kuondoa hiyo hofu. Yeah.
Okay. Nashukuru sana, nashukuru sana. Sasa naomba pia niulize haya maswali ya mwisho alafu tufunge, niwape panelist chance ya kutoa maoni yenu ya mwisho ya kujumuisha. Lakini pia nataka ni acknowledge Anelius Rebangira ambaye anasema kitu cha kwanza cha muhimu katika kuondoa hofu ni kuongeza uwazi, yani transparency lazima iwepo kuanzia mwanzoni katika kufanya haya majaribio. Sasa naomba niulize maswali mawili ya mwisho kutoka kwa washiriki, alafu niwakaribishe panelists kwa maoni yenu ya mwisho. Kuna maswali mawili hapa. La kwanza linatoka kwa Dunstan Bishanga, anasema my feeling is that the world is so uncoordinated kwenye hizi clinical trials za COVID-19. Kama tunajenga nyumba moja, kwa nini tunagombea fito? Any insights to why kila nchi au entity inataka kuwa hero kwenye hili? Sasa hili ni more it's a more of a geopolitical question, but labda nikukaribishe Mkunde na Eli, maoni yenu ni kwa nini mnadhani kuna huu ushindani wa kujaribu kuwa wa kwanza kupata tiba au kinga ya COVID-19? Kwa nini hakuna coordination katika hizi juhudi zetu?
Mkunde, perhaps we can start with you.
Sawa. Kweli mwanzoni tulivyoanza kulikuwa kunaonekana kama vile hamna coordination, kila mtu alikuwa anataka kuwa wa kwanza katika kupata kinga au chanjo, lakini baadaye tuliona WHO ikiingilia kati. Sasa hivi hata kuna coordination ya hizo trials za dawa na vaccines, nadhani ndio zile zinaitwa solidarity trials. Lakini pia kwa upande mwingine ukiangalia kama George alivyoongea mapema mwanzo pale, huu mchakato mzima wa kupata chanjo au dawa ya ugonjwa mpya mara nyingi ni mchakato wenye mlolongo mrefu sana na unachukua muda mrefu sana na investment kubwa sana. Kwenye hiki kipindi cha emergency, kama watu wengi wakiengage kwenye tafiti za dawa na chanjo, inaongeza chances za kuweza kupata dawa kwa wakati. Kwa hiyo kama sasa tunaona ndani ya miezi michache kumekuwa na candidates kama 100 hivi ambazo zinafanyiwa utafiti, na sasa tunazo kama 10 hivi ambazo zimeshaingia kwenye majaribio ya binadamu. Kama kusingekuwa na mwitikio mkubwa sana wa kufanya hizi research na development za hizi products ambazo tunazihitaji sana katika kipindi hiki, tusingekuwa hapa. Kwa hiyo kweli watu walianza kwa kutokuwa very coordinated, lakini nadhani sasa hivi wanajitahidi na WHO imeingilia kati kuhakikisha kwamba kuna some sort of coordination into making sure that we have a vaccine au tiba kwa wakati. Asante.
Okay, asante sana Mkunde. So naomba niulize swali la mwisho hapa, linatoka kwa Steven Lwendo. Anasema, je, kuna tofauti zozote za kiutaratibu au za kimfumo katika tafiti za dawa za asilia na zisizo za asilia? Nadhani hili swali lilijibiwa earlier na dada Mkunde na wengine kwamba kuna taratibu tofauti hapa nchini na kadhalika. So naomba niliache kidogo, lakini Bwana Steven Lwendo naye alikuja kuuliza swali la mwisho ambalo ningependa kumkaribisha dada Mariam, kwa sababu dada Mariam, Dr. Mariam Amur anaweza akatupa maoni yake kuhusu mambo ya maadili. Anauliza hapa, how do you ensure the integrity of a clinical trial in an environment like we have now, yani the COVID-19 pandemic, and where and when many might also be using remedies other than those that might be being trialed? So kama una maoni yote Mariam, karibu.
Asante. Unaweza ukanisikia?
Yes, we can hear you, Mariam. Karibu.
Okay, unaweza ukarudia briefly, ilikuwa sijakusikia vizuri.
Swali ni kwenye hii environment ya pandemic, unawezaje kuhakikisha kwamba kuna integrity ya the clinical trial bado inakuwa adhered to, na pia kama ungeweza kuongelea pia kuhusu maadili ya haya majaribio.
Yes.
Kuna maswali hapa yameulizwa earlier na washiriki kuhusu hofu ambayo watu, especially watu weusi au watu kutoka kwenye nchi maskini wanapata kwa sababu kuna historia mbaya ya hizi chanjo ambazo zinatumika kisiasa, kijasusi na kadhalika. Kwa kama unaweza ukatoa pia maoni yako kuhusu hayo.
Okay, sawa, asante. Unanisikia sasa?
Yes, we can hear you.
Okay, kwa hiyo kuhusu maadili ni pande zote mbili. Kuna taratibu inabidi kama watafiti wafuate na kama mshiriki afuate. 1940 na kuendelea kulikuwa kuna zingatii, lakini kuna sheria ambazo zikaja zikawekwa baadaye ambazo hizo sheria ndo zina kuangalia kwamba haki za binadamu zinatendeka. Na katika mwongozo wa clinical trial kuna kitu kinaitwa good clinical practice ambayo inatakiwa kila mtu ambaye anafanya utafiti huo Aweze ku adhere to, na ni lazima ili huo ushiriki uonekane ni wa kihalali, lazima hivi vitu vyote vitendeke kwa jinsi hizo sheria zinasema. Kufanya tafiti kulingana na hizi sheria ambazo hizi sheria zinakuwa zinalinda haki za binadamu. So hiyo ni katika jukumu la mtafiti na katika mtu ambaye anashiriki kwenye utafiti. Pindi pale unapoingia kwenye utafiti, kuna process inaitwa informed consent ambayo mtafiti atakueleza kwa kina ni aina gani ya tafiti ambayo utaenda kushiriki, na inatakiwa ukubali tu kushiriki huo utafiti pindi hapo ambapo utaelewa utafiti unamaanisha nini, utachukua muda gani, ni kitu gani ambacho uattend kwenye huo utafiti na kadhalika. Kwa hiyo inabidi akuelezee kiundani na uweze uwe katika akili yako timamu kwa ajili ya kusaini na kutoa ridhaa kushiriki katika huo utafiti. So katika
Asante Mariam, asante make unakatika katika, alafu muda umetutupa
yes. Okay, sawa.
kidogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba niwape kila mmoja wenu hiki aondoke nacho, kwamba kitu kimoja ambacho anaweza kukumbuka kuhusu mjadala. Kama unaweza mkatuambia kitu kimoja tu ambacho tukumbuke kuhusu mjadala huu wa leo. Kwa hiyo naomba kwanza nimkaribishe Bwana Elirehema, tafadhali daktari, karibu. Kitu kimoja tu ambacho ungependa sisi tuondoke nacho kutoka kwenye.
Asante. Kitu cha kwanza ambacho ningependa tuondokane toke nacho kama take away katika huu mjadala ni kwamba tafiti hizi za kisayansi, kwa maana kwamba majaribio ya dawa, ni tafiti ambazo zinazingatia maadili, sababu wakati mwingine kunakuwa kuna hofu kwamba labda kundi fulani la watu linatumiwa kwa ajili ya kufanya jambo fulani au nini, lakini hiyo wakati mwingine inakuwa ni hofu tu, lakini kuna mamlaka zipo za kwa ajili ya kudhibiti, lakini pia kuna mamlaka, kwa mfano kama kuna taasisi kama NIMR, kwa mfano kama kwa Tanzania, zipo tu nchi mbalimbali. Lengo lake ni kama gatekeepers kuhakikisha kwamba mambo mabaya hawezi kufanyika katika hizi tafiti. Na labda kitu kimoja tu niongelee kwa sekunde moja kwamba hizi majaribio ya dawa huwa yanahusisha pia jamii, kwa maana kwamba kabla haijafanyika lazima ifanyike sensitization katika community, kuweza kuongea na wananchi, wa viongozi wa nchi, viongozi katika hilo eneo, ili waweze kufahamu ni nini na wanapata nafasi ya kutosha kuweza kuuliza. Kwa hiyo ile hofu ya kwamba labda wanatumiwa au wanatumiwa, hiyo huwa haipo mara nyingi. Wao wanaingia wakiwa wanaelewa, wanaingia katika utafiti na kwa dhumuni gani. Kwa hiyo kuna community participation ya kutosha katika maeneo mengi ambayo hii miradi ambayo ya majaribio ya dawa yanafanyika. Na lakini cha mwisho ningeweza kuzungumza kuhusu uwezo wa ya dawa katika nchi husika. Asante.
Asante sana Eli. Sasa naomba nimkaribishe dada Mkunde. Tafadhali kama unaweza ukatuambia kitu kimoja tu ambacho ungependa washiriki waondoke nacho kwa mujibu wako wewe, ambacho ungependa watu wa.
Asante. Kitu kimoja ambacho nadhani ni muhimu ni ushiriki wetu katika majaribio ambayo yanaendelea kwa dawa za COVID. Ni muhimu sana kwamba tushiriki, kwa sababu tusiposhiriki hatutaweza kujua kama yani jamii zinatofautiana. Labda nianze kwa kusema hivyo, jamii zinatofautiana hata katika mwitikio wa dawa. Ndio maana watu wanafanya majaribio katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo Tusiogope sana na nafurahi mtu aliyesema kwamba lazima tuwe transparent. Kweli kama walivyosema kina Eli na wengine, ndio maana kuna bodi hizi za maadili za kuhakikisha kwamba information inatolewa, mtu anakuwa anajua kabisa hii dawa ina kitu gani na vitu kama hivyo, na unakuwa na data za hata majaribio. Kwa mfano sasa hivi kuna data tayari ambazo zipo huku na kule. Kwa hiyo tuamini kwamba bodi zetu za maadili zilizopo hapa nchini zina watu wenye uwezo na zina namna fulani ya kushirikisha hata jamii katika kufanya maamuzi kama hii dawa inafaa kufanyiwa majaribio au haifai. Kwa hiyo tuamini bodi zetu za maadili na tushiriki katika majaribio yanayoendelea huko kwingine. Lakini hata hizi dawa zetu za asili ambazo tunazifanyia tafiti sasa hivi au hata ambazo hazijafanyiwa tafiti, ndiyo tunazitumia kwa ajili ya kutibu magonjwa mengine, lakini kwa huu ugonjwa mpya ni lazima tuzifanyie majaribio kabla ya kuzithibitisha kama kweli zinatibu huu ugonjwa wa korona. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Lakini kwa wale ambao, kwa mamlaka ambazo zinaendelea na tafiti kama NIMR na kwingine ya hizi dawa mbalimbali za asili na nyinginezo, tunawasihi sana kwamba waziweke data zao wazi hata za awali, ili tuweze kuzichambua na kupata matumaini kama kuna kitu chochote kiko jikoni tayari kutoka, kitu kama kinachoonyesha matumaini. Ni jambo jema. Transparency ni jambo jema. Kwa hiyo tunawasihi sana kwamba waweke data zao wazi ili tujue tunaelekea wapi au tumefikia wapi. Asante.
Asante sana Mkunde. George, from where you're sitting in Australia, katika kazi unazozifanya, you have a very global view ya the pandemic, lakini pia kwa ujumla, kitu gani ambacho ungependa sisi tukikumbuke na washiriki wengine wote kuhusu jambo hili?
Asante, Constantine. Yeah, basically kwangu mimi nasema, yeah, just kuhimiza serikali zetu kuendelea kufund science, na huu ndo muda basically wa kufanya tafiti kwa ajili ya COVID-19, kwa sababu COVID tunavyoona dunia nzima, China walikuwa nayo, they did a lot, ugonjwa ukaisha. Sasa hivi China huwezi kufanya majaribio ya dawa kwa sababu wagonjwa hawapo tena. Kwa hiyo unapokuwa na wagonjwa ndo wakati mzuri wa kufanya haya majaribio. Ukichelewa sana utashindwa kufanya hizo efficacy trials zako. Kwa hiyo this is the right time. Lakini pia tusibweteke, we need a lot more effort, na sio kwamba kila kitu kitafanikiwa hata kama hizo ukipump hela zote. Tunafahamu kuhusu tatizo changamoto ya HIV, tokea ilipogundulika, 1980s, watu walikuwa wanadhani chanjo itapatikana haraka, lakini 30 plus years sasa hivi bado tunatafuta chanjo. Kwa hiyo tuwe tayari kwa mambo yote, lakini I think wanasayansi, regulators and governments wote washikamane na kuendelea kupush so that we find a solution and not end up like HIV.
Asante sana George. Sasa naomba nimkaribishe Dr. Mariam Mamur. Najua kwanza tunashukuru sana kwa uwepo wako kwa sababu najua uko msibani na kuna connectivity issues, lakini bado umejitahidi kuwepo part of the discussion. Jambo gani ambalo ungependa washiriki waondoke nalo kwa mujibu wa tafiti zako na maoni yako? Karibu sana dada Mariam.
Asante. Kwa kulingana na tafiti ambazo tumefanya na kupata matibabu ongea kubwa sana. Kwa hiyo unanisikia?
Yes, we can hear you. We can hear you. Endelea.
Hello? Yes, zinachukua gharama. So kama zinachukua gharama, inabidi kama sisi washiriki wa utafiti tukitaka kushiriki tutoe ushirikiano kwa watafiti ili iweze kutumia, yani iweze kuchukua muda mfupi zaidi kufikia katika majibu ambayo tunategemea, kwa sababu ushiriki wetu Katika utafiti ndio huo ambao utatupa majibu kwa ajili ya kupata kinga au matibabu ambayo yatatusaidia baadaye.
Okay, asante sana dada Mariam. Sasa mimi naomba ni washukuru kwanza nimshukuru Dr.
Ila information yote tunatusaidia sisi wenyewe.
Chambi. Hello? Ya, nilikuwa kwanza nataka ni washukuru washiriki kwa kushiriki katika huu mjadala. Ni washukuru panelist wote, Dr. Elirehema Mfinanga, Dr. George Garabamu, Dr. Mkunde Chachage na Dr. Mariam Amour, na wavumbuzi wote ambao wamehusika kwenye aidha kuchangia hii mada na especially Chambi ambaye ndio architect wa huu mjadala wote. Na mimi nilikuwa napenda kumalizia kwa mambo mawili ambayo ningependa kuyasema kuhusu huu mjadala. La kwanza, utaalamu wa kufanya hizi clinical trials tunao, na sio kitu kigumu kuendelea kukijenga, na kazi ambayo tunaifanya sisi kwenye Impact Evaluation Lab pale ESRF ni kujenga huu ujuzi wa kujua ni mbinu gani za kitakwimu zinatumika kutathmini matokeo ya mradi wako, na ni mbinu hizo hizo za kitakwimu ambazo zinatumika kwenye clinical trials. And in fact hizi randomized experiments zilianzia kwenye field ya public health, epidemiology na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunawakaribisha wote Watanzania wote kujiunga na sisi. Tunafanyaga trainings kila mwaka, tuna funding kwa ajili ya utafiti, na kuna mashirika mengi mengi sana na taasisi nyingi za kiserikali na zisizo za serikali hapa nchini mwetu, ikiwemo Ifakara Health Institute, MUHAS of course, Muhimbili, na wengi wengi nayo kabisa kwa Commission of Science and Technology. Ujuzi upo na nia ya kupanua huo ujuzi upo. Ni kwamba tu inabidi tuanze kusisitiza. George ameongelea kuhusu sayansi na kufund sayansi. Inabidi tuanzie na watoto wetu wenyewe kuhakikisha kwamba wanapenda sayansi na ni kitu ambacho ni cha muhimu. Baada ya kusema hayo, kitu cha pili na cha mwisho ni kwamba even though sayansi ni muhimu, tumeona pia kwenye maswali kadhaa kwenye huu mjadala kuna watu wameuliza maswali ambayo sio kwa ajili ya taaluma ya clinical trials, lakini inajumuisha mambo ya political science, inajumuisha mambo ya economics, inajumuisha mambo ya anthropology, inajumuisha mambo ya historia, kwamba tukumbuke hiyo historia. Kwa hiyo naomba nisisitize kwamba pia kufanya utafiti ukiwa tu kwenye taaluma yako inaweza ikasababisha ile sera ambayo unaitarajia isitekelezwe. Inabidi tuwe multidisciplinary kwenye kazi zetu, kwa sababu kuthibitisha tu kwamba tiba inafanyika kazi haimaanishi kwamba kuna siasa ambayo pia itakubali tu kwa sababu nyinyi ni wataalam kwamba tutafanya hicho kitu. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia taaluma zote, yani anthropology, sociology, clinical kind of technicality kwa ajili ya kujaribu kuboresha sera kwa ajili ya afya bora za watu wetu na afya bora ya uchumi wetu. Baada ya kusema hivyo, jamani, naomba niwashukuruni wote wote, na mchana mwema kwa wale ambao mko Tanzania, na usiku mwema George kwa uliye Australia.